Baada ya wazazi wangu kuletwa, nilimwangalia mama. Mama alikuwa analia sana. Baba uso wake ulikuwa umevimba huku damu zinamtoka usoni. Ile hali ilinifanya nianze kulia sana, maana nilijua kabisa babangu, mama pamoja na mimi tunaenda kuuawa. Basi akaja mzee mmoja pale ambaye alikuwa ni mzee mkubwa kuliko wote, akawaita wazee wengine wanne, wakaenda pembeni kidogo kwa ajili ya kuzungumza. Mazungumzo yalipoanza, sikuweza kusikia chochote kwa sababu walikuwa wamekaa mbali kidogo. Basi wakawa wamekaa kama dakika 5 hivi, halafu akarudi tena. Baada ya kurudi, yule mzee akawaita tena wazee wengine ambao walikuwa wamekaa pembeni, ambao walikuwa kama 10. Akawaambia, jamani, muda wetu wa kwenda kuwatupa kwenye msitu wa Iropa hawa wahalifu sasa umefika. Na kwa kawaida yetu katika huu msitu wanaotakiwa ni wanaume tu. Kwa hiyo wamama wote ambao mlikuja kwenye huu mkutano, tunaomba mrudi nyumbani. Baadaye tukishalikamilisha hili tutapigia ngoma. Mkisikia ngoma tu mjue kwamba tumesharudi, tutawapa taarifa juu ya hili tukio. Basi wamama na wazee wengine ambao walikuwa na umri mdogo wakamshukuru yule mzee kwa kulala chini kifudifudi. Baada ya kulala, watu wakaanza kutawanyika, tukabaki na wale wazee 10. Basi yule mzee akawaita wale wazee 10, akawaambia tuwafungue kamba za miguuni hawa watu ili waweze kutembea kuelekea msitu wa Iropa. Basi akaja mzee mmoja akanifungua mimi, na mwingine akaenda akamfungua mama, na mwingine akaenda akamfungua baba. Baba damu ziliendelea kutoka puani, lakini alikuwa halii wala hatoi sauti ya kulia. Nilimwona tu anasikitika. Tukiwa tunajiandaa na safari ya kwenda msitu wa Iropa, mvua ikaanza kunyesha tena. Ilikuwa ni mvua kubwa sana, ikaanza kunyesha sana huku inatoa radi. Basi wale wazee walipoona ile mvua inanyesha, wakasema hebu tuache hapa kwenye mvua, sisi tuende tukakae sehemu, tuache kwanza, wala msiwatoe. Basi tukaachwa pale kwenye mvua, mvua ikaendelea kunyesha. Wao wakaenda pembeni kidogo, kulikuwa na nyumba kidogo ya nyasi iko pembeni, wakawa wamekaa mle. Basi mvua ikaendelea kunyesha, ikaendelea kunyesha, huku inapiga radi kubwa sana, wala hakuna hata mtu aliyetuonea huruma. Baba akaniangalia. Kadri baba alivyokuwa ananiangalia ndivyo alivyokuwa ananifanya niendelee kulia zaidi. Mvua ikaendelea kunyesha, ilinyesha sana mvua siku hiyo, ikaendelea kunyesha. Basi baada ya kama dakika 10 mvua ikawa imepungua, huku tumelowana, nguo zangu zimelowana, na lile shuka ambalo nilikuwa nimelivaa wakawa wamelitoa. Basi wakaja wale wazee wakatunyanyua, mimi, baba pamoja na mama, kwa ajili ya safari ya kwenda Iropa. Safari ikaanza. Wakati naendelea na safari, mama akaniita kwa sauti, mwanangu Antoni, Mungu atatutetea. Lakini wakati mama anatoa hiyo kauli, kuna mzee mmoja akalimpiga kofi, kofi zito la usoni. Mamangu akaanguka chini. Lakini alipopigwa ile kofi, baba akamwangalia mama na mimi nikamwangalia mama, nikaanza kulia. Baadaye mama akanyanyuka, damu zikaanza kutoka tena puani mwa mama. Basi kuna mzee mmoja akaanza kutoa sauti, nyie ni wachawi, kwa hiyo hamna mamlaka yoyote ya kuzungumza hapa mpaka tutakapofika msitu wa Ilopa. Nikiangalia mimi sijawahi hata kuloga hata siku moja, hata uchawi siujui. Ile kauli iliniuma sana. Lakini hata mama hajawahi kuniambia kama wao ni wachawi, kwa sababu kila ikifika usiku, pamoja na kwamba nyumba yetu ilikuwa ni mbovu, inavuja, imejaa wadudu, lakini mama alikuwa ananifundisha namna ya kusali. Kabla hatujala, mama ananiambia, mwanangu, naomba tusali. Sasa sikujua kama mama yangu ni mchawi, sikujua kama babangu ni mchawi. Lakini siku hiyo ndo kwa mara ya kwanza nasikia ile kauli kutoka kwa yule mzee kwamba baba na mama ni wachawi. Lakini hata mimi nikaa nahusishwa. Niliumia sana. Mama akanyanyushwa pale chini, akaanza kulazimishwa kutembea huku damu zinavuja puani. Basi tukawa tunatembea kuelekea huko msitu wa Ilopa. Tulitembea karibu kama saa nzima kuelekea msitu wa Ilopa. Lakini kabla hatujafika huko, kuna mzee mmoja akawa amekuja. Alipokuja yule mzee, alikuwa ni mzee mkubwa zaidi kuliko wale wazee wengine, maana alikuwa na umri mkubwa zaidi kuliko wale wazee wengine 10. Akamwambia.